Yetu ya Kalumaita Studio, ukiwa nami Kalumaita mwenyewe. Tunakuomba mpendwa mtazamaji, kwa heshima ukaweze kusubscribe kwenye channel yetu, piga like na ushare. Karibu mtazamaji, kwa siku ya leo tunaye mgeni, ingawa si mgeni, siku hizi amekuwa mwenyeji, ndiye amekuwa mwanzilishi wa kipindi yetu, wa hii channel yetu, yeye ndiye alitufungulia. Tukaanza naye Mchungaji Daniel. Karibu sana, tuweze kuendelea.
Asante. Mtazamaji, nakusalimia kwa jina la Yesu. Majina ni Daniel, Reverend Daniel Ngwili. Niko hapa Mlolongo na Christian Family Gospel Ministries. Tunakukaribisha tujifundishe mengi mengi, na Mungu akubariki.
Asante. Kanisa tukuja na sadaka, si ndio? Na fungu la kumi.
Kila kitu unakuja naye,
Hivi fungu la kumi unafaa kutoa kwa kanisa lenye unaenda ama kwa kanisa lolote tu?
lolote yote.
Yaani unaweza toa kwako,
Kila mtu ana mahali anatoka, mahali unalishwa, mahali unalishwa ndio unatoa fungu la kumi.
mahali unalishwa utoe, unatoa fungu la kumi na sadaka. Sasa kwa siku ya leo ningependa tuongelelee Biblia tu. Tunguzanguze kidogo.
Tunguse.
Tunguzanguze. Sasa leo nataka tuongelelee vitu tatu ama watu watatu ama viumbe vitatu. Sijui Mungu, Yesu na Shetani. Hawa ni akina nani?
Wow, kulingana na maneno yako Yesu, Mungu, Yesu na Shetani, hapo kiumbe ni moja.
Kulingana na mgani? Shetani.
Shetani tu ndio kiumbe.
Wengine ni
Wengine si viumbe.
nini?
Mwingine ndio waliumba.
Hao ni waumbaji. Yeah.
Hao ni waumbaji.
Yes.
Yeah, Mungu ndiye muumba. Aliumba shetani na malaika.
Watu.
Shetani katikati ya malaika walioumbwa.
Na Mungu akaumba Yesu.
Yesu hakuumbwa.
Alifanywa.
Yesu alikuweko.
Alikuwepo kabla ya Mungu ama
Alikuweko tangu mwanzo. Kabla ya mwanzo
na Mungu.
alikuweko.
Sawa. Hao ni tofauti ama ni sawa Mungu na Yesu?
Kitu ya kwanza inaanza na ufahamu wa mtu kile unamweleza.
Haya, tuongelee kibibilia.
Kwa sababu watu wengi unapoongea kuhusu Mungu, unapoongea kuhusu Yesu, wanafikiria hao ni watu wawili tofauti. Mwalimu shule, anaweza kuwa mwalimu shule, lakini shambani anaweza kuwa mkulima. Huyu anayelima bado ni mwalimu.
Bado ni mwalimu.
Kwa hivyo kazi zile ziko pale ndio ambao zinaita hao matofauti, majina tofauti.
Unamaanisha ni mmoja. Mungu na Yesu ni kitu moja.
Kitu moja.
Na maana tunaona Yesu akiongea na Mungu. Anajiongelesha ama?
Mungu Yesu alipochukua mwili akazaliwa akawa na wanadamu, ndio ongee na lugha ya wanadamu, wanadamu apate kumuelewa. Hii ni ya kukuonyesha kwamba unaweza ongea na Mungu. Kwako wewe ujue anaweza kuongea na Mungu.
Kwa hivyo si ati alikuwa anaomba Mungu, alikuwa tu anatuonyesha wakati alikuwa anaomba.
Alikuwa anaomba na mwanadamu aone.
Sawa, alikuwa anaomba nani?
Yesu ni Mungu 100% Na Yesu ni mtu 100%. Aliubeba mwili wa wanadamu.
Sielewi. Ama mtazamaji unaelewa?
Inaweza kuwa ngumu kwako kuelewa, lakini unataka ufundishwe uelewe ya kwamba yeye aliyechukua mwili akafanyika mtu.
Alikuwa ni Yesu huyo mwenye kuchukua mwili ama ni Mungu?
Usije confuse. Nimekwambia Yesu ambao ni Mungu alichukua mwili wa mwanadamu. Hapa tunafundishwa hivi, tunasema Yesu alizaliwa na mtu akafikiria tu alizaliwa tu kuzaliwa. Akili ndogo itaona tu kuzaliwa. Lakini alichukua mwili na mwili usaliwa na mwili.
Yesu akiwa pale na kusikiliza.
Naomba unisikilize hapo. Haya, Msikilizaji, mwili huzaliwa na mwili. Na ili mwili uzaliwe na mwili, Yesu alikuwa achukue mwili ndio awe na mwili, awe na kuwasiliana na mwanadamu. Na mwili ndio uko na damu, roho haina damu. Kwa hivyo angemwagaje damu msalabani, damu bila mwili? Ilibidi awe na mwili, maana mwili ndani uko na damu.
Nani awe na mwili? Mungu awe na mwili.
Mungu.
Awe na mwili.
Unaweza ogopa kusema hivi ukafikiria ni makosa. Mungu akawa na mwili.
Mungu akawa na mwili. Mungu akaomba Mungu. Akimuuliza.
Hakuomba Mungu, usiweke maneno yako.
Ni Biblia.
Unajua
Akiwa pale msalabani anasema, mbona umeniacha? Nani alikuwa amemwacha?
Sawa. Nasema ye kama mtu. Namba 2, nataka uelewe ya kwamba Yesu alichukua mwili. Na hapa alipochukua na mwili akapewa jina, akapewa jina Yesu. Ndio naona kila mtu mwenye mwili ana jina ili kutambua. Na ile mahali watu wataki kusoma ni vile Yesu alizaliwa. Vile Yesu alizaliwa, hakusaliwa kwa nguvu za mwanadamu.
Hajakuzaliwa kwa nguvu za mwanadamu.
Hakusaliwa kama vile watu wale wengine wanazaliwa.
Alizaliwa hivyo.
Okay. Kule kuchukuliwa mimba kwake, nikurudisha hapo. Wewe na huyu anaelewa. Kule mtu anachukua mimba, process ya kuchukua mimba, zile process ambayo alipitia Maria.
Sawa, tuachane na process sasa.
Ndio kiumbe kizaliwe. Ndio kiumbe kizaliwe, si ile process alichukua.
Process ya kuchukua tuachane, tuweke kando kwanza. Tuchukue hizo process zingine.
Hizo zingine tukiweka hii kando, zingine tutapotea.
Alikuwa na umbilical cord akiwa kwa tumbo ya Maria, si ndio?
Tuendelee.
Akiwa pale ile chakula Maria alikuwa anakula ilikuwa inapitia kwa umbilical cord, anatumia chakula. Alizaliwa na akanyonya.
Tuendelee.
Hizo ni zile vitu tu mtu hufanya kwa kawaida.
Tuendelee.
Hizo kwanza.
Hiyo ndio alizaliwa. Lakini kwa nguvu gani?
Nguvu Maria alitumia tu ile nguvu ya kawaida ya mama Wakati anajifungua.
Si ya kawaida.
Kuna ile nguvu ya kusukuma mtoto ndiye alitumia. Hakutoka tu
Naongea nguvu ya kuzalisha, nguvu ya kuzaa.
Si ndiye alipush.
Nguvu ya kuzaa si kupush.
Nguvu ya kuzaa.
Nguvu ya kuzaa ni ile mbegu ambayo inaingia kwa mbegu ya mwanamke na hiyo mbegu inampa uhai.
Kwani Maria
Kulingana na maandiko. Kulingana na maandiko.
Tusifikirie kama wanadamu.
Nataka nikupatie laini hii kwamba Methali 3:5 inasema usitegemee akili zako mwenyewe, muamini Mungu. Unajua Biblia ni guidance ya kukuonyesha kile unataka kufanya. Kwa hivyo kama huwezi kufuatilia vile maandiko yanakuambia, sasa utapata ule ukweli unataka.
Sawa. Hapo tumesema, umesema, ni wewe umesema, kaambia mtazamaji pale. Yesu na Mungu ni kitu moja. Majina ndio
Majina ndio mtu anafikiria ni tofauti.
Lakini Yesu
Wacha nikurahisishie. Hapo utaweza pata mtu mmoja na kampuni nyingi sana. Ameziita majina tofauti. Lakini ukienda pale chini kwa ule mwenye hizi kampuni utakuta ni mtu mmoja.
Mtu mmoja ako na kampuni tatu kwa mfano.
Ako na kampuni ya mikate, ako na kampuni ya kutengeneza chuma, ako na kampuni ya sukari. Na ni mtu mmoja tu.
So, Yesu akisema baba yangu, baba yangu, hakuwa serious, si ndio? Hakuwa anamaanisha baba Mungu.
Unajua wewe unataka kuelewa baba inamaanisha nini?
Tuachane na baba, yaani sisemi baba. Baba ni ile ya Alikuwa anamaanisha kuna yeye na kuna yule aliyemtuma. Yesu alikuwa anasema kuna yule amemtuma. Na tukiangalia Biblia inasema kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu. Nani? Mungu akaupenda ulimwengu, huyo ni Mungu.
Mungu Huyo ni Mungu.
Akamtoa mwanawe wa pekee.
Wa pekee.
Si akajitoa.
Akatoa mwanawe wa pekee.
Si akajitoa, ni akatoa mwanawe
Wa pekee. Kiingereza inasema begotten.
Begotten son. Kwa hivyo hapo ukiangalia tu hizo ni vitu mbili tofauti.
Tofauti. Sasa sikiliza nikueleze. Siku nyingine inatakana tukija hapa tuchukue Biblia kipande fulani ama sehemu fulani ya Biblia na tuongee hiyo yote. Maana tukichukua hapa na pale na pale na pale na pale, ukija kuunganisha unaweza shangaa ni nini umetengeneza. Sikia nikueleze.
Inafaa ukichukua pale na pale.
Ndio sasa nataka nikueleze.
Inapeana jibu moja.
Ndio sasa naje nikueleze. Biblia inasema akili ya Mungu iko juu ya akili yako, na huwezi ukachunguza akili ya Mungu. Sasa utaanza kupotea utapoanza kutaka kutafuta akili ya Mungu. Hiyo ni jambo moja nikupatie msingi yake. Jambo lile lingine ni katika kule kufundisha, unachukua ukweli wa neno lake hii na hii na hii ndio uelewe. Ile kile tunaomba kiwe kinafanyika. Kama ni peace yote tunachukua mkono tunatengeneza. So ndio uelewe Biblia ilitokana na wapi? Iliandikwa na lugha zingine, Kiebrania na Kigiriki, Yunani, the Hebrews and the Greek. Na neno moja inaposema kitu, mzungu alijaribu kutafsiri kulingana na yeye, lakini si kulingana na ile neno vile ilikuwa, ikakosa uzito wa kusema ile neno. Kwa mfano sasa hivi kulingana na lugha ya kwenu, kuna neno unaweza kuongea Kiingereza, ukija kwa lugha yenu unakuta haina uzito. Hiyo neno haina uzito kama ile ya Kiingereza. Nasikia? Kwa hivyo hiyo ni kulingana na the Greek ambao wanasema hivyo. Kwa hivyo hii begotten ni unique. Sasa kuna mambo nataka uende ndani uyasome ujue kulingana wa ile nia ya ule mwandishi. Mwandishi aliyeandika alikuwa na nia gani? Nia yake ilikuwa gani? Because kama tusipochunguza nia tutakupotea, tutaanza kuleta mambo mengine. Kwa hivyo huyu Yesu ambao ni mwana wa pekee, si kama ule mtoto wako unasema ule mtoto wangu. Nimekwambia akilini ya Mungu kuna nini? Tunaangalia maandiko, Mungu ana nini katika akili yake? Mungu ana mawazo. Mungu ana akili. Anasema akili zake si kama za mwanadamu. Na anasema njia zake, nataka nikuwekee msingi hiyo. Na njia zake si kama njia za mwanadamu. Sasa uone tofauti na Mungu na mwanadamu. Anavyowaza tofauti na vile unawaza. Tena akili zetu ni ndogo kuchunguza Mungu.
Hatumchunguzi.
Sasa tunatafuta ukweli wa neno lake ndio tupate. Sasa Yesu anasema mwana wa pekee. Katika jambo hili Mungu ana nia gani? Ni nini anaambia mwanadamu kwa jambo hili apate kuelewa?
Si anamaanisha hakuwa na mwingine.
Hakuwa na mwingine.
Hiyo ni wa pekee.
Hakuchukua mwili mwingine. Wacha sasa tuongee. Hakuchukua mwili mwingine. Sasa hiyo imetutosha. Hakuchukua mwili mwingine, ni huo alichukua.
Imemaanisha hivyo.
Hivyo tu ndio wewe unaweza kuelewa, ama ule mtu anaweza kuelewa.
Mtazamaji, hapa nimepigwa chenga, lakini sawa tu. Sawa. Hakuchukua mwili mwingine.
Hakuchukua mwili mwingine.
Alichukua tu.
Mmoja yule alichukua. Ndio huyo huyo huyo. Huyo ndio mwili utaenda kufanya kazi yote. Huyo ndio mwili utakuwa, huyo ndio mwili utatembea kuhubiri ufalme wa Mungu akiwa ndani ya huo mwili. Kama vile naweza chukua gari hapa mimi niende nikihubiri nikiwa ndani. Huyo mwili tu huyo. Na huyo ndio mwili utaenda mpaka naye mpaka msalabani. Nikuulize, kuna mtu anaweza kusulubisha Mungu? Yesu alisema, mimi nimekuja kwa sababu hii, na hakuna mtu angeweza kuniforce, kunisukuma niende kwa msalaba. Angeita malaika, alikuwa na uwezo wa kuita malaika. Mtu anafufua watu.
Askari gani atamshika? Tuache hiyo. Askari walipoenda kuongwa wakae pale walinde kaburi. Si Biblia inasema walianguka kama maiti? Sasa siku hiyo si wangeanguka? Wangeanguka. Kwa sababu kulikuwa na mission yake ya kuja na lazima angetimiza hiyo mission. Kwa hivyo huyu ndio ule mwili na ile damu utaenda kumwagikwa pale ili upate kufanya nini? Ile damu itoke itakaze watu. Namba 2, nikueleze. Huyu ndio ule mwili unaenda kupigwa. Ile neno litimia kwamba kwa mapigo yake tumepona.
Kwa mapigo yake tumepona.
Si kwa dawa zake, kwa mapigo yake tumepona. Ndio waona mtu anaombewa na anapona.
Ndio ya mapigo ya Yesu.
Kwa sababu hiyo ni kitu alitimiza, aliweka hivi hivyo hivyo.
Hata kabla apigwe walikuwa wanapona tu. Before apigwe. Sasa
Hapana. Uliza wale watu. Unajua wale watu wanajua kwamba
akina Elijah walikuwa wanaombea watu wanapona.
sasa unajua wewe unaona Elijah na Yesu alikuwa. Wacha nikurudishe.
Wakati hakuwa sasa alikuwa, lakini hakuwa amepigwa.
Ngoja nifundishe. Wacha nifundishe yule msikilizaji kitu.
Mfunze.
Yohana 8, Yesu anaongea na watu. Na anawaambia maneno anaongea. Alafu anamuuliza, wewe hata una miaka 50 uliona Abrahamu lini? Na yeye anawaambia kabla Abrahamu mimi niko. Hakuwaambia nilikuwa. Maana Yesu sio past tense. Unasikia? Hata Musa alipouliza niende nikaambia watu mimi ni nani? Wewe ni nani umenituma? Mwambie mimi ndiye niliye. Kwa hivyo God is not a past tense. He exists forever, anaishi milele. Na lazima tuangalie hiyo term hizo za kuongea. Hizo term ni muhimu sana kwa mtu anayefuatilia. Kwa sababu tunasema aliyekuweko ni mtu aliye ambao hayuko. Na ndio Biblia inasema aliyekuweko, haikusema amekufa, alikuwa jana, leo na hata milele atakuwa.
Mungu sasa.
Mungu. Mungu, yes.
Yesu Mungu.
Mungu.
Yesu Mungu.
Na usihukumike kusema Yesu ni Mungu.
Hiyo kulingana na Biblia. Ama kuna mahali kwa Biblia Biblia imesema Yesu ni Mungu. Kunaye?
Yeah.
Na kuna mahali imesema Yesu ni mwana wa Mungu. Na kuna mahali imesema Yesu ni mwana wa Adam.
Mwana wa Adamu. Adamu.
Mwana wa Adamu.
Adamu maana yake mtu.
Mtu. Hata Yesu mwenyewe. Kuna mahali amejiita mimi.
Son of man. Which man?
Joseph.
Biblia inasema Mungu ni mtu wa vita. God is a man of war. Sasa huyu mtu ako mbinguni. Tunarudi pale ambao waliumba mwanadamu na sura yake. Huyo ndio mtu tunaongea. Naomba umuone. Sasa anapojiitanisha mtu mwana wa mtu, mwana wa Adamu ni huyo.
Ati akaumba mtu na sura yake. Rudi hapo kidogo hapo umeongoza.
Usirudi kule tulitoka, tuliongea hiyo.
Mtu na sura yake.
Tuliongea hiyo.
Hiyo ni sawa.
Msikilizaji tu.
Hiyo warudi ile nyingine waangalie hiyo. Sawa. Ai. Ai. Hapo ni sawa. Mungu ni mtu wa vita.
Mungu ni mtu wa vita.
Mtu wa vita. Kwa hivyo Yesu akijiita mwana wa Adamu, Adamu yani kumaanisha mtu. Anasema huyo mtu Mungu, mtu wa vita, Mungu mtu wa vita. We, kisungumukuti.
Kiwa msukuti tu. Unajua hapa kuna watu wengi wanataka kuleta confusion kwa jambo hili na kuconfuse watu wengine. Wakisema Mungu hana bibi. Mungu hana bibi ndio azae. Mungu hataki bibi kuzaa.
Hapo ni kweli. Hapo ni kweli.
Mungu hataki bibi kuzaa. Kama Mungu hakutaka matope mingi kutengeneza mwanadamu, alitaka tu vumbi na akatengeneza mwanadamu.
Sawa, kuna jamaa tulikuwa tumeanza na yeye na tumemwacha nyuma kidogo.
Tumrudie.
Hebu tumrudie.
Twende.
Ni shetani.
Shetani ni kiumbe. Alikuwa amesimamia mambo ya ibada kule mbinguni. Lakini alipoasi Alipoasi, alipotaka kufanana na Mungu, basi ndio akaanguka. Tulikuwa tuulize kazi zake, ama ulikuwa unaniuliza yeye aliumbwa katika hawa watatu? Yeye ni malaika. Kisoma maandiko inauliza ni malaika yupi Mungu alimwambia? Yesu angetoa malaika aje kufa, lakini malaika hana damu. Kwa nini? Mwanadamu uovu uko katika damu. Uhai uko katika damu. Sasa ile process ya kukomboa mwanadamu, angekuja mtu mwenye damu.
Hivyo Mungu ako na damu?
Mungu Yesu ana damu.
Sawa. Tuendelee.
Yeah. Shetani hana damu, maana si Mungu. Ni roho.
Lakini Mungu ako na damu. Mungu ako na damu. Shetani hana damu. Kwa maana yeye sio Mungu.
Yeye ni roho.
Yeye ni roho. Yeye ni roho.
Kwa hivyo yeye ni kiumbe. Ndio tunasema kwa jina kwa watu wengine wanafikirianga shetani ako kila mahali. Na kwa sababu wanafikirianga shetani ako kila mahali, hiyo ni uongo. Mungu ako kila mahali.
Mungu ako kila mahali.
Lakini shetani ni kiumbe, hawezi kuwa Kenya na Uganda. Hawezi kuwa Kenya na Uganda.
Ako kila mahali.
Unataka gani tena? Hawezi kuwa Kenya na Uganda. Kwa sababu ya ni limited. Ile kitu anafanya shetani anawakilishi.
Kana wafanyikazi.
Wawakilishi au unaitwa wafanyikazi. Kuna kampuni iko Amerika lakini imewakilishwa, maana ako limited. Shetani ako limited. Hata watu wanaposema shetani ana nguvu, hana nguvu zote. Ana nguvu kiasi fulani, nguvu zake zimepimwa kiasi fulani. Lakini Mungu ana nguvu zote. Yesu alipofufuka alisema nguvu zote nimepewa duniani, mbinguni na chini ya ardhi.
Sawa, tuangalie shetani.
Tulikuwa tunamueleza mtu shetani hapa, wasimuogope shetani kiasi hivyo, kana kwamba ana nguvu zote.
Hana nguvu zote.
Ana.
Kuna vitu hawezi fanya, si ndio?
Kuna vitu hawezi fanya.
Hebu tupee kazi moja ya shetani kwa Biblia.
Kazi moja ya shetani. Kazi moja ya shetani ni dhambi.
Akaleta ama akafanya.
Dhambi ndio anapea watu. Nikupatie tu illustration kidogo. Watu, stima ikiweko, watu hawaoni stima. Lakini wanaona taa zikiwaka ndio wanajua kuna stima. Matokeo ya stima.
Ya stima.
Kama ni mashine inatembea, inatembezwa na stima, wanaona matokeo ya stima.
Hawaoni stima.
Sasa hiyo dhambi ndio shetani hutumia. Utamuona shetani kabisa hivi, lakini anatumia hizo imanifesti kwa mtu, maana yeye ni roho. Kwa hivyo ndio dhambi. Kazi zake zote zinaonekana kwa dhambi. Kazi zake zote zinaonekana kwa dhambi. Anasema hivi Yesu, watu wengine wanamueleza wakisema sisi ni baba yetu ni Ibrahimu. Akamwambia hapana, baba yenu ni shetani. Kwa sababu tangu mwanzo yeye ni muuaji.
Shetani ni muuaji.
Huwa naambia watu shetani kwa sababu hana mwili, anatumianga mwili wa mwanadamu. Shetani anataka kula miraa, shetani anataka kunywa pombe, shetani anataka kutukana mtu, na kwa sababu hana mdomo, anatafuta mdomo wa mtu anatumia. Shetani anataka kufanya usherati, usherati ni wake. Na kwa sababu hana mwili, maana usherati unafanywa kwa mwili, anaenda kutafuta mtu ana hizo organs za mwili, anamtumia kufanya mambo yale.
Shetani akitaka kuchana, Ya kuchana.
Usherati, tunaongea usherati. Usherati sio kuchana. Kwa hivyo shetani, nataka nikuonyeshe, ni muuaji. Akitaka kuua, maana hana mikono, anatumia mtu.
Sawa.
Wacha nimalizie mtu pale hapo. Tunaona kazi zake. Wewe umesema kazi zake.
Kazi zake.
Hivyo ndio tuna define kazi zake. Wewe utaona shetani hapa, lakini utaona kazi zake.
Nasikia kama vile tunasema huwezi kuona stima, lakini sasa tunaona kazi ya stima.
Kazi ya stima.
Kazi ya stima ni hii tunaiona.
Mhm.
So yeah, ni nzuri. Hizo ndio kazi zake zinaonekana. Hata Mungu kazi zake tunasiona zikimanifesti kwa mtu, ingawa kazi za uumbaji tunasiona. Unaweza ona nyota, unaweza ona vitu vile miti, ukaona kazi ya Mungu.
Sawa. Sawa, kitendo moja ilionekana ya shetani kwa Biblia, kitendo moja tu hivi.
Ni uongo, ni nyingi.
Ni nyingi. Uongo.
Kaini anaua ndugu yake. Tuendelee.
Ngoja kwanza kabla tuendelee hapo kwa Kaini, Biblia inatuambia ni shetani. Tusimwekelee kwanza, tusiseme ni yeye kwanza.
Wewe kwa sababu unampenda utamwekelea, lakini hizo ni kazi zake.
Ni kazi zake.
Wewe kama unamtetea useme kama kazi za kuua, na Biblia inasema yeye ni muuaji tangu mwanzo.
Lakini kuna
Sasa mwanzo ni lini? Kaini hakuweko mwanzo.
tuangalie.
Kaini na Abeli walikuja kama mwanzo umeanza. Sasa tuangalie kazi zake ndio tuelewe. Na mara pili ukiendelea kumtetea shetani, maana tunamtoa mavazi yake yaonekane.
Natolewa mavazi yaonekane.
Tunamuona Anania na Safira
Eh, aha.
wanauza shamba yao,
Wanakula.
alafu wakienda hapo shetani anawadanganya,
Eh. Mhm.
wanakuja wanabeba uongo.
Ile kitu tunataka
Sasa uongo unaona madhara yake, ni madhara ya shetani inaonekana. Ni madhara.
tusi
Mtu akiwa mgonjwa kansa huwezi jua.
eh,
Lakini ukiangalia ndani utaweza kuona dalili zake, dalili za ugonjwa.
za kanza. Mm. Kuna kitu nataka tuangalie hapa.
Twende kazi ndio hizo.
Nataka ni sawa, hiyo ni kazi ya shetani, lakini nataka kwa Biblia ile Biblia imesema shetani akafanya hii. Tusichukue uovu ulifanyika kwa Biblia tuseme ni shetani. Nataka shetani akafanya hii dhambi ama akafanya huu uovu. Biblia mahali imesema shetani akafanya hii,
Si Biblia inasema shetani akaja kwa mfano wa nyoka akamdanganya.
akaja
Hiyo ni matendo. Kudanganya ni matendo. Na kuuliza kudanganya ni kitendo.
akamunda, sijui
Siulize msikilizaji pale nyuma akusaidie kama kudanganya kama ni kitendo.
msikilizaji, sawa. Biblia sijui kama imesema akamdanganya. Ni kama
Ndio nimekuambia tunataka tukianza kusoma maandiko tuchukue portion ile ndio ujue ukweli uko wapi.
hapo kulingana na venye nimeisoma sijaona kama alikuja akamdanganya, alikuja akamwambia.
Haya. Sikia sasa Anania. Anania anaulizwa na Peter, mbona mmekubali shetani akawaingia?
Ehe.
Unajua shetani akiingia mahali ndio unaona kazi zake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio unaona kazi zake. Ndio unaona kazi zake akiingia. Na vile ameingia, kama ameingia kama uwanja utaona mtu amekufa.
Mhm.
Kama anaingia kama mwizi utaona mtu ameiba.
Mhm.
Maana hizo ni karakta zake. Hivyo ndio anafanya kazi. Kwa hivyo tena nikupeleke mahali pengine, msikilizaji jaelewe. Biblia inaposema mwana wa Mungu alidhihirishwa kuharibu kazi za shetani. Kazi za shetani ni gani? Magonjwa ni kazi ya shetani, si ndio?
Mhm. Mhm.
Hizo vitu zote unaona ambao zinafanyika ndani ya mwanadamu.
Mhm.
Sasa mwanadamu akiwa the object, hiyo roho iko hapa nyuma ndio inafanya hizo vitu zisionekane.
Mhm.
Sasa unaona ni matendo yake ndio inamfunua shetani, maana ni roho.
Shetani akaingia Kaini akaua Abeli. Huyo ni shetani.
Shetani.
Hiyo ni uuaji. Tunasema shetani ni muuaji. Samson aliua, alikuwa ameingiwa na shetani.
Aliua.
Aliua.
Unajua Biblia inasema Mungu anaua na anauisha.
Anaua na?
Mungu aweza fanya jambo lolote. Na Mungu hakuna sheria ambayo iko juu yake. Mungu ako above laws.
Tuangalie huyu jamaa kwanza, huyu shetani huyu.
Nikuonyeshe kwa sababu unanipeleka kwa ule mtu wa Mungu nasema ameua, nikwambie ukweli hivi. Askari sasa yako duty. Akiua mtu kwa sababu ni mwizi, hana makosa.
Oh, amefanya vizuri.
Nimekwambia hana makosa, alikuwa under command. Utaka kuuliza yule aliyeamuru. Maana iko protection, alikuwa na protect. Hiyo ndio sheria imepeana. Kwa hivyo unaposema huyu aliua, alikuwa kwa mission za nani? Wakati Samson anaua, alikuwa kwa mission za nani?
Oh, sawa, tuangalie alikuwa kwa mission za nani?
Alikuwa kwa kazi ya nani? Ya Mungu.
Alikuwa kwa kazi ya Mungu.
Mungu ndiye alikuwa mpeleka hivyo. Maana wale ni walikuwa maadui. Wale walikuwa maadui wa watu wa Mungu. Maadui wa Mungu.
Sawa.
Wacha nikupeleke mahali pengine. Ndio nikuonyeshe Mungu anaua.
Nimewacha. Hata sijauliza.
Nikupeleke mahali pengine. Kifo kile cha milele. Kifo kile cha milele. Eternal death inatokana na Mungu. Ni wale walikataa waliasi watakuwa na kifo cha milele. Lakini yule Mungu pia, the other side ni Mungu mzuri, maana wale ambao walikubaliana naye na wametii vile anasema watakuwa na eternal life, uzima wa milele.
Oh, sawa. Kwa hivyo shetani anaua na Mungu anaua.
Mungu anaua nani? Ndio Biblia, eh?
Tusiangalie ni nani kwanza.
Unajua unaangalia bila kuelewa. Na nilikupatia msikilizaji, nilikwambia akili za Mungu ziko juu. Mungu asichunguziki. Mungu huwezi kumweka kwa box. Mungu anakuanga Mungu. Ako right. Na hakuna siku moja utaweza kusema Mungu ako makosa.
Sawa, Mungu ameua adui. Sasa tumwekee adui.
Na ndio naona hata Mungu, hata mtoto wako afe, huwezi kwenda kumshtaki Mungu.
Mungu ameua adui. Tuseme ni adui mwenye ameuliwa na Mungu. Shetani si bado ako na maadui zake. Shetani ako na maadui zake.
Maadui wa shetani si watu. Shetani ndiye mwanzilishi wa adui. Uadui wake ni katikati yake na Mungu. Na kwa sababu shetani hawezi pika Mungu, nilikuwa nataka kueleza hivi. Shuleni tulienda shule. Na tukiwa shule, labda uko na ndugu yako na amekuwa na shida na mwingine. Na saa ile wewe huko anamtandika. Ama kwa sababu mmekosana, yeye anaenda kulipisha wapi? Kwa ndugu yako. Kwa hivyo shetani ile kitu anafanya, anaingilia mwanadamu ili asifaidike na mambo ya Mungu. Shetani anakuanga tu kizuizi. Unasikia? Anajua wewe si Mungu. Shetani hapiganangi na Mungu, anapingananga na mwanadamu ili mwanadamu asipate kufaidika na Mungu. Unasikia hivyo? Kwa hivyo ndio unaona yeye anajifanya adui.
Anajifanya adui.
Na wewe ukiunganika na shetani unakuwa adui wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Tukiwa marafiki na mtu mwingine ni adui yangu.
Adui.
Sikiliza, tukiwa marafiki na wewe na mtu mwingine ni adui yangu, alafu kesho nikute ukikaa na yeye, nikute kesho mnashirikiana na yeye, si wewe utakuwa hata pia adui wangu? Utakuwa uhusiano wangu na wewe utakuwa umeisha. Sikia,
Ndio na la.
haiwezi kuwa mbili, either la ama ndio. Ndio nakueleza. Ndio maana ukiwa upande wa Mungu, shetani ni adui yako. Na ukiwa upande wa shetani, Mungu ni adui yako.
Nikiwa upande wa shetani, Mungu ni adui yangu. Nikiwa upande wa Mungu, shetani ni adui yangu.
Shetani ni adui yako. Sasa uko wapi?
Sawa. Kwa hivyo mimi sasa mimi ama
Utatujibu baadaye.
mtazamaji, mimi yangu ningekwambia tu.
Tunaweza
Ukiwa kwa Mungu, wewe ni adui ya shetani. Ukiwa kwa shetani, wewe ni adui ya Mungu. Kwa hivyo Kama mimi niko kwa Mungu, mimi ni adui ya shetani, si ndio? Kwa hivyo shetani ni adui yangu, mimi na yeye ni maadui. Kwa hivyo akiniua, ameua adui yake.
Shetani akikuua,
Ameua adui yake.
Akikuua ukiwa wapi?
Kwa Mungu.
Shetani kwa Mungu hawezi kukuua.
Anaweza.
Wajua?
Kuna jamaa kwa hapo kwa Biblia aligongwa na mawe, Stephen. Aligongwa na mawe. Hao watu walimgonga si watu wa Mungu. Yaani si walikuwa wanakataa kila alikuwa anahubiri. Kwa hivyo walikuwa wanapinga neno la Mungu. Kwa hivyo ni maadui
wa Injili.
Wa Injili. Kwa hivyo ni maadui wa Mungu. Au maadui wa Mungu, Stephen alikuwa adui wa shetani. Unaona? Stephen alikuwa adui ya shetani, au watu walikuwa maadui wa Mungu. Sasa maadui wa shetani wakaua mtu wao.
Hapa hapa Hapana. Hapa Huyu alikuwa anahubiri.
Mtu wa Mungu.
Anahubiria watu wa Mungu. Si ndio? Sasa adui wa Mungu hataki watu wasikie neno la Mungu. Umeelewa?
Anahubiria watu wa Mungu.
Mtu yote anayekataa neno la Mungu ni adui wa Mungu.
Hapo ni sawa.
Eh?
Hapo ni sawa.
Sasa hapo tumeenda vizuri.
Hapo tumeenda vizuri.
Hapo tumeenda vizuri.
Na mtu yote anayekataa mambo ya shetani ni adui ya shetani. Hapo tumeenda vizuri.
Mtu yote anayekataa mambo ya shetani ni adui yake. Ndio Biblia inasema mpinge shetani na atatoroka.
Sasa ndio tulikuwa tunataka tu
Maana adui unampinga. Hivyo tu. Kama mtu ni adui yako anakupinga, hakuna mahali pale mtakuwa right na yeye.
Sawa.
So kama wewe ni adui wa Mungu, unapinga Mungu. Unapinga Mungu kwa sababu ni adui. Hata kwa siasa. Kwa siasa unaona huyu ni maana wanapingana na huyo, shetani anaweka uadui katikati ya huyo.
Mtazamaji, shetani ameua adui yake, Mungu ameua adui yake.
Hiyo ni kulingana na huyo. Mimi si kueleza hivyo. Mimi naeleza tu mzuri. Mimi naeleza mzuri.
Wewe umeeleza mzuri.
Wewe unataka kuchukua Mungu ati anaua, na nani anaua uwatoshanishe?
Hapana, mimi siwatoshanishi. Lakini wameua.
Wewe unataka kunipeleka wale wahubiri wanasemanga shetani na kushika na kuua. Alafu kesho unakuta shetani yuko. Maana huu ni roho. Mungu ako above everything. Hata afanye kile huwezi kumuuliza. Yeye anasema ninaua, ninararua, ninaponya na ninauisha. Mungu anaweza fanya hiyo mambo yote. Mungu anaweza fanya mambo yote. Shetani hawezi kufufua. Unasikia?
Shetani hawezi fufua.
Hawezi kuraise mtu kutoka kwa kifo. Mungu anaweza fanya hivi. Tunaona watu wangapi wameamka kutoka kwa kifo. Kwa hivyo usichukue kama anaua mtu kwa sababu ati yeye ni wacha nikuendeshe maandiko. Ndio nilikuwa nakwambia ukitaka kitu moja tusome ndio tulete. Unaona kuna mtu anaitwa Onani. Alikuwa na ndugu yake. Na ndugu yake alipokufa, yeye akaenda ndio amzalie mbegu. Na Biblia inasema alipolala na mke wake badala akamwaga mbegu kando. Na watu Mungu alikuwa anawaua wote maana walikuwa wabaya. Na Biblia inasema na Mungu akamuua.
Juu ya withdraw.
Wajua motive zako zikiwa mbaya mbele za Mungu unaweza kosa kuishi. Na hata unaona mtu ana roho mbaya mbaya Kuhusu ndugu yake, hataki afaidike, hataki aendelee. Sasa what was in God's mind ndio kitu nataka tuelewe kwa kufanya hiki. Ni kama wewe unaenda kupalilia chakula na unatoa kwekwe.
Tusiseme chenye kilikuwa kwa akili ya Mungu.
Kwa nini tusiseme?
Juu hatuwezi jua mawazo ya Mungu.
Tunaweza. Biblia inasema we have the mind of God. Unajua Roho Mtakatifu alikuja kukaa ndani yetu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hivyo anatupa mawazo ya Mungu. Tuweza kujua kinachofanyika Mungu. Mungu hakuficha mambo yake yote. Hajaficha, ametufunulia. Ametufunulia kwa njia gani? Kwa Roho wake. Na hivi nasema Biblia, mtu wa asili ya mwilini hawezi akaelewa na mambo ya rohoni, maana inahitaji kufafanuliwa. Nikwambia mtu ambaye hajaokoka, hata ukianza kumweleza hii mambo yote, hata uimbe, utaimba mpaka Januari, mrudie tena, ulisema nini? Umweleze, umalize, umuulize ulisema nini, maana haelewi.
Ataelewa.
Kitu ya kwanza, Roho akija anakupatia ufahamu. Ufahamu wa nini? Wa mambo ya Mungu.
Wa mambo ya Mungu.
Ambayo hii akili yako ndogo haiwezi shika, lakini kwa akili ya Mungu unaweza kuelewa Mungu.
Na si tukianza uliniambia siwezi elewa mawazo ya Mungu.
Ndio nimekusudi, sasa ndio nakueleza. Maana ili Mungu muelewe anakupa roho.
Ananipa roho. Ai, Shetani na Mungu kazi zake. Kazi zao.
Kazi zao tumesema.
Kazi zao.
Kazi zake Haziendi hivyo, zinaenda opposite.
zimekimbia hivi. Zimeenda opposite.
Shetani akienda hivi, Mungu anaenda hivi.
Mungu anaenda hivi. Shetani anaua Abel, anaenda hivi.
Anaendaje?
Anaenda hivi.
Tunaona na kazi hiyo ni ya nani?
Mungu anatuma Samson anaua, anaenda hivi. Hawaendi nini njia same. Anaenda hivyo. Hawa ni tofauti sana sana sana.
Haya, tuendelee.
Mtazamaji, utatufafanulia hapo. Mwenye anataka kukuja kwa hii kiti Aulize swali.
aulize swali. Maana anaweza kuwa na swali vile kitu anataka kujua.
Andika hapo kwa comment.
Aulize.
Ulize swali. Mchungaji kwa hapa atakujibu.
Aulize swali.
Atakujibu na utaelewa. Mimi niko karibu kuelewa. Sasa kuna Mungu hapa, Shetani, Yesu. Hawa tumewapata kwa Biblia. Yaani tumewajulia kwa Biblia.
Tumewapata kwa Biblia ama kwa neno la Mungu?
Kwa Biblia.
Endelea.
Ambayo kwa ufahamu wangu ndio neno la Mungu. Chochote kimesemwa na Biblia, hiyo ni maneno ya Mungu. Hakuna mtu amesema kitu hapo. Ni Mungu na Mungu na yeye.
Tuendelee.
Sasa Mungu tumemjulia kwa Biblia. Mungu yaani Shetani kwa Biblia, Yesu kwa Biblia. Na ili neno lake tumelijua kupitia kusoma Biblia. Sasa tuko hapa. Kwa mfano, mtoto amezaliwa, amelelewa kwa environment tofauti sana mahali hapati Biblia na haoni watu wanaongelelea kuhusu Biblia. Mtoto akue afikishe ule umri miaka 12, 15, akipanda hivi, amefika miaka 20. Huyo mtu atajua neno la Mungu aje na hajawahi soma Biblia? Atawahi jua kuna Mungu, kuna shetani na Yesu? Yaani hiyo mambo yote kwa Biblia. Ama atajua Mungu kuna sehemu aliongea?
Juu hajawahi ona Biblia.
Nauliza wewe ulisikia neno la Mungu ukiwa na miaka ngapi? Jina, yani kitajwa hiyo word God akitajwa.
God.
Mungu ulisikia akitajwa ukiwa miaka ngapi?
Nikikumbuka vizuri, miaka 6.
Ulipoanza kuongea.
Nilipoanza kuongea.
Ulipoanza kuongea.
Hapo na najua nimelelewa kwa environment ya ni Mungu.
Wacha tu environment, maana inaweza kuwa environment wanaongea kitu ambao hakiko.
Na walikuwa wanaongea Mungu.
Ngoja nikueleze. Wanaweza kuwa wanataja kitu ambao hii kitu wanataja wakijui. Kwa hivyo katika maisha ya wanadamu watu wengi ukawa wakitaja Mungu. Nakumbuka hilo neno Mungu, unataka ufuatilie ni Mungu yupi wanaongea kuhusu yeye. Number 2, nimesikia ukisema tumesoma Biblia, na kusoma Biblia haimaanishi unaweza pata Mungu. Utasoma hii Biblia na utaenda utaishi bila kujua Mungu. Kwa sababu njia ya kujua Mungu si kwa kusoma kwa maandiko. Ni ile tunaita experience. Yaani Mungu anaingia ndani yako, encounter. Kwa njia nyingine ya Kiswahili nzuri ni encounter. Kwa sababu tuna watu wengi wamesomesha hii Biblia, maprofesa. Na sigara na pombe iko kwa mdomo.
Wako kazi.
Ngoja tu wanajua. Kwanza wanajua kuliko vile naweza sema. Wanajua kwa akili. Wanajua kwa akili. Lakini mioyo yao hakuna kitu, ni empty. So unaweza kumpata Mungu hata kama hujui kusoma. Maana kusoma hailimiti mtu kujua Mungu. Ni wakati ule anakufundisha. Wewe mwenyewe ukifungua moyo wako kwa kweli kujua Mungu utamjua. Kwa hivyo si kwa kusoma. Watu wengi wamesoma Biblia wameenda kando. Watu wengi wamesoma Biblia na Yesu alisema haya maneno. Mnanitafuta kwenye maandiko na hamjui maandiko yanaongea kuhusu nini. Hapa tunaongea na kuhusu Kalumaita. Alafu wewe ulikutana Kalumaita na umjui. Bila mtu kukwambia huyu ndio Kalumaita utajua. Kwa hivyo unahitaji mtu ambao anayemjua Mungu ndiye akueleze Mungu mjue.
Kujua Mungu ni sehemu mbili. Kuna ile ya kumjua na kazi, yani kumjua ile ameingia ndani yako, umemjua hivyo. Na kuna ile kujua ya kumsoma. Umeniambia unaweza jua Mungu hata kama hujasoma kwa Biblia. Sasa hiyo ni kujua ingine. Na kuna ile kujua ya kuna Mungu aliumba mbingu na nchi, hiyo ni kupitia Biblia. Sasa umesoma Humjui.
ambao humjui.
Lakini
So, msikilizaji ule ako pale, kuna mtu anafanya kwa kampuni pale na amekaa siku mingi ama miaka mingi, lakini hajaona boss mwenye kazi.
Hajaona boss.
Hajawahi kumuona. Na si anafanya kwa hiyo kampuni? Analipwa kwa hiyo kampuni?
Analipwa.
Ameongezewa mshahara kwa hiyo kampuni?
Ameongezewa.
Lakini hajawahi kuona huyo, hamjui. Tuendelee. Kwa hivyo unahitaji mtu akulete akwambie huyu ndio mwenye hii kampuni, useme oh, ulikuwa unafikiria ni mtu mnene, ukute kumbe ni mtu mkonde, kwa sababu umemwona, umemfahamu.
Si ni sawa? Kuna huyu.
Kwa hivyo hata kama ungekuwa unasoma Kalumaita ndio kusoma tu. Kusoma tu unasoma.
Kuna huyu wa kusoma.
Hiyo information tu kidogo hiyo unapata tu information.
Nataka kuongelelea huyu sasa.
Lakini hujamjua, lakini hujui akipita hapo.
Nataka kuongelea huyo. Nataka kuongelea huyo wa kusoma tu. Amesoma tu na hajawahi muona na hajawahi mfanyia chochote.
Acha nionyeshe huyu kwa maandiko, msikilizaji. Yesu anaenda na anakutana na kipofu na anamponya. Anamwambia enda akaoge Siloamu. Akienda kuoga Siloamu anakuja akiona. Sasa ile amekuja, ule aliyemponya amjui. Sasa hiyo ametupwa nje na watu. Na Yesu anakuja kwake na anamuuliza, unaamini katika mwana wa Adamu? Akamwambia mimi simjui.
Niambie yeye nimjue. Na Yesu akamwambia mimi ndiye ninayezungumza naye. Nikamwambia msikilizaji pale anaweza fanyiwa muujiza na Mungu asiyemjua. Wewe ufanyiwa muujiza haimaanishi unajua Mungu. Huyu alifunguliwa macho na mtu hakumjua. Mpaka akaja akamwambia mimi ndiye ninayezungumza naye. Kadhihirisha. Lengo la kumjua Mungu ni nini? Ni kumwabudu. Maana usiojua huwezi kuabudu. Nikikwambia ni hapa nje usalimie watu, usalimie hewa, utasalimia. Hata saa hizi saa ile tunafanya kipindi hapa. Saa hii tunafanya kipindi hapa. Na unasema una maana kama mani unamwangalia hapo na unasema kitu. Ukienda hapo uongee na hewa utaongea. Utaongea na hewa hivi. Hapa uongei na hewa, unaongea na watu. Kwa hivyo huwezi abudu usichokijua. Kwanza kumjua Mungu ndio ujue kumwabudu. Kwa hivyo lengo la kumjua Mungu ni upate kumjua. Na ndio nilikuwa kwambia hautamjua tu kwa kusoma soma. Kusoma soma.
Kuna watu wawili hapa. Kuna watu wawili hapa nataka kuanguzia.
Leta watu.
Huyu mtu amemsoma. Huyo ni mtu mmoja. Nataka tumwangalie huyo mtu.
Sawa.
Kwa kumsoma.
Kwa kusoma.
Huyu wa kusoma. Amesoma, akajua kuna Mungu aliumba mbingu, kaumba nchi, akafanya hii, akasoma Genesis to Revelation.
Masomo.
Masomo.
Sawa.
Huyo ni masomo. Huyo mtu ako na clue ya kuna kitu ilifanyika mahali. Kuna kitu ilifanyika mahali. Sasa na kuna mwingine hajawahi patana na Biblia. Na hajawahi patana na mtu amwambie kuhusu Biblia. Juu mimi kuna vitabu, kuna dini nyingi nimesikia, lakini sijawahi soma kitabu yao. Lakini nimesikia wanafanya hii, wanafanya hii, wanafanya. Lakini kitabu yao sijawahi soma siku hata moja, sijawahi gusa na sijawahi iona na macho. Lakini nimesikia. Kwa hivyo nikiishika nitaisoma tu itakuwa kweli nilisikia kitu kama hii. Hapa kuna mtu hajawahi sikia na hajawahi iona. Huyo mtu
amekosa mtu wa kumweleza.
Amekosa mtu wa kumweleza. Na Mungu hawezi jitokeza kwake.